Ulikuwepo uwanjani ukifuatilia, nafikiri kwa stadium announcer, na wengi wameyasema mengi.
Ndio.
Mwenyewe kocha alisema mechi za CHAN si mechi za kombe la dunia.
Ndio.
Ningechezesha hata tu baadhi ya mabeki ambao mnawazungumzia wa CHAN hapa tungekula mkono.
10.
Mengine akajitokeza Ogam angeanza, Olunga angekaa benchi. Nimekusikia pia asubuhi kwenye gumzo la sport ukiwa nao kina Mwakideu.
Ndio.
Tathmini yako ya huo mchezo ilikuwaje, Arocho?
Mimi kwa mtizamo wangu nadhani kocha alipiga hesabu vibaya. Alipiga hesabu vibaya kwanza kwenye nitaanza na ile interview yake ya mwisho. Ningependa nimkosoe kocha pale aliposema kwamba oh, ningecheza kina Omija, ningecheza kina Bandi.
Kina Bandi.
Nadhani kocha haistahili astahili aongee hivyo.
Tungepigwa matano. Na wewe ni Omija unaisikia hiyo
Wewe unasikiaje? Alafu labda kesho mechi ya Ushelisheli kwa mfano, sasa Aboud Omar hatoweza kucheza mechi ile kwa sababu ya njano zake mbili, na tayari ulikoshamtaja Omija kwamba ati labda tukiwa na nani tutafungwa.
kwa sababu ya kadi ambaye anaelekea zake Tunisia. Bwana.
Kocha, kazi yako ni kuweza kuprotect wachezaji wako.
Take your place.
Wewe muone Jose Mourinho. Jose Mourinho wakati maji ilikuwa imezidi unga, alikuwa anabadilisha ile narrative, inakuwa ni yeye anatajwa. Kando na hayo matamshi, nadhani
Waandishi wa habari wanamrarua yeye ni anakinga timu.
watamrarua yeye, anakinga team. Wewe kama kiongozi you have to take the bullet for the team, lakini ukiwa expose wachezaji wako inakuwa ni vigumu. Kando na hayo, mimi namuunga mkono kwa labda badiliko moja mbili ambaye alifanya kwenye defense yetu. Wengi walisema kwamba Shichenje hangecheza pale nyuma. Mimi nakataa. Kocha amekaa na Shichenje, na anapocheza mpira wa kulipwa kule nje, Shichenje anacheza katika ile central defense. Maanake sisi wengi tumemzoea Shichenje kwenye midfield alipokuwa pale Chingwe.
Naam. Mchungue, naam.
Lakini nitakupa mfano wake Victor Wanyama. Wakati Wanyama alipotoka hapa Kenya mara ya kwanza alikuwa mshambulizi. Ushaona bana. Lakini alipoenda bara Ulaya akabadilishwa. Ni jambo ambalo nimeiona sana na vilabu kule nje.
Kocha anaweza akakuona na akakubadilisha.
Wanabadilisha. Sasa inakuwa ni rahisi kumbadilisha. Hata tulimuona Kolo Toure, Yaya Toure walipotoka Afrika.
Tore wote.
Mtu kama Yaya alikuwa mshambulizi.
Alikuwa mshambulizi akawa beki.
Ushaona bana, akaja akawa beki. So kubadilisha, mimi sikuona kosa. Tulivyocheza kidogo pia kocha alichelewa kufanya badiliko. Maanake ukiangalia bao lilikuja la kwanza kunako dakika ya 11, na wakati bao lilipokuja mimi yule nilikuwa nimekaa karibu na yeye kama dakika ya 9 hivi ya 8 niliambia tunaumwa.
Mapema.
Maanake ile defense ungeiona kidogo kulikuwa na utepetevu fulani, unyonge unyonge. Katikati mwa uwanja pia kidogo, na mimi naweza sema kwamba kwa jumla tulicheza 40% wote tu, yani the normal performance, the collective performance ilikuwa ni kama asilimia 40. Nikimalizia hapo kwa Olunga, mimi kwa mtizamo wangu Olunga is still our best. Unajua tunaweza ongea sana lakini figures will never lie. Katika mechi 6 ambazo tumecheza siku za hivi karibuni, Michael Ogada Olunga amefunga mabao 4. Sasa mimi kwa mtizamo wangu kama mtu ambaye unafanya ile analysis, that is our best bet. Oga mchezaji mzuri ndio, lakini angalia vile Oliech alivyoingia timu ya taifa. Kuna ile transition ya polepole. Wakati ule Michael Okoth ndiye alikuwa top striker wa Kenya. Oliech alikuwa ni kama dakika 20, 15. Lazima kuwe na ile seamless transition or else tutamchoma kama tulivyomchoma Kefa Aswani ambaye alipewa mechi nzito ya Malawi ikampoteza kabisa.
Naam. Na tunaona unapozungumzia transition unakumbuka hata wengine walikuwa wanazungumzia kina Kibet, Ogamdo huyo anazungumzwa.